Hello, karibu TOLLYS Kitchen. Mimi naitwa Tolly Ben. Leo tunaenda kupika wali wa kuunga, lakini maungo haya basi, mahitaji utakayotumia ni mahitaji rahisi sana. Nadhani tuupe jina zuri zaidi, tuite wali wa zabibu. Huu ni mmoja kati ya zile style za wali ambazo mama yangu alikuwa akipika nikiwa mtoto mdogo. Kama ni chakula cha usiku, nawahi kuoga siku yote, siambiwi Tolly nenda ukaoge. Nawahi kwa sababu ni wali ambao mimi mwenyewe naupenda sana. Naamini hata wewe na familia yako mtaenjoy kula wali huu. Mahitaji tunayohitaji kwa ajili ya chakula hiki ni haya yafuatayo. Mchele, leo tunapika kilo 2 kwa sababu tunapika kabisa chakula cha nyumbani. Hatufanyi kwa ajili ya show, lakini ndio tunavyoandaa chakula chetu cha nyumbani kama hivyo. Alafu utahitaji kitunguu saumu, utahitaji kitunguu maji, utahitaji nyanya ya kopo au tomato paste, utahitaji chumvi, utahitaji zabibu kavu, tutahitaji maji, lakini pia tutahitaji mafuta ya kupikia kwa kiasi upendacho wewe. Mimi ni mmoja wa wale wapishi ambao hatupendi kuunyima wali mafuta. Sasa unapenda wali wangu uchambuke na usishikane. Kwa hiyo nimeacha mafuta yamepata moto, hayajachemka sana, ambacho ndio kitu hasa ambacho nakitafuta. Unapoweka vitunguu kwenye mafuta ambayo ni ya moto sana, ukiweka tu vitunguu vinabadilika rangi na kuwa vya brown. Lakini mimi ninachotafuta, nataka vitunguu vichuje maji yake ambayo ndio yanayoleta harufu nzuri na ladha nzuri kwenye chakula. Kwa hiyo naweka kwenye mafuta ambayo sio ya moto sana. Ile unapoweka mafuta, unapoweka vitunguu kwenye mafuta ambayo ni ya moto sana, ukasikia vitunguu vinafanya shhh kwa nguvu, wewe unadhani kwamba hiyo ndio unapatia kupika, kwamba unawahi, lakini ukweli ni kwamba unavinyima vitunguu nafasi ya kuchuja maji yake, ambapo hayo maji ndio haswa yanayoleta ladha nzuri kwenye chakula. Kwa hiyo baada ya kuweka tu kitunguu, kabla hata hakijaanza kuwa brown, kinaposhika moto tu ni wakati sahihi wa kuweka kitunguu saumu. Baada ya hapo, kabla vitunguu vyangu havijaanza kuungua, sitaki kabisa vitunguu swaumu kama unavyoviona, sitaki vibadilike kuwa vya brown, lakini nataka viive. Kwa hiyo kabla havijabadilika kuwa brown, naongeza tomato paste kidogo tu, ni kijiko kimoja tu, na ninachotafuta hasa kwenye tomato paste ni ile rangi nyekundu na kale kauchachu kanyanya. Ndicho kitu pekee ambacho mimi natafuta kwenye tomato paste. Nikiwa mtoto nilikuwa napenda kuuliza mama, leo utapika ule wali wenye kale karangi kekundu kamepauka? Anajua yani mwekundu uliopauka ndio huu, afu ule mwingine tuna pilau, afu kuna ule wali wetu tunaita wali wali. Tutaenda kujifunza hizi aina zote za wali siku baada ya siku, kwa sababu TOLLYS Kitchen is all about home cooking. Okay? So mpaka hapa vitunguu vyangu viko tayari, vimeiva lakini havijawa brown kwa sababu sitaki viwe brown. Kwa hiyo naweka mchele. Okay. Okay, mchele wangu kama ilivyo kawaida, hakuna vile tunapika wali kabla hatujachambua, kuosha mchele na kufanya ukawa safi kabisa. Kwa mchele wangu nimeosha, mchele wangu umechambuliwa, ukaoshwa, ukawa safi tayari kwa kupika. Alafu kinachofuata tunaendelea kupika, naweka chumvi. Sasa basi, katika hatua hii kaanga mchele wako mpaka uone kwamba hivi viungo vyote ulivyoweka humu vimeungana vizuri na mchele wako. Nakumbuka tu enzi za utoto wangu, wakati mama anafanya mambo haya, nimesimama pembeni yake kama mgambo, naangalia kwa makini. Moja ni kwa sababu nilikuwa nataka kujifunza kutoka kwake, lakini kiukweli kikubwa kabisa kilicho kinanifanya naenda karibu na yeye ni ile harufu ambayo nilikuwa nasikia nikiwa kwa mbali. Naona haiwezekani kusikia harufu kwa mbali, wacha tu nisogee pale jikoni karibu na mama. Tunataka wali wetu ukaangike vizuri kabisa.
Mafuta, viungo vyote vishikane. Kama unavyoona rangi ya wali, nimekwambia ni kale kekundu kalikopabuka, eh? Ndio kama hivi inavyokuwa, na kama unavyoona viungo vyote vimepotelea kwenye wali. Kumbuka tuna zabibu kavu ambazo bado zinatakiwa kuingia, lakini hazitaingia kwa wakati huu. Tunasubiri wali uko unaelekea elekea kuiva, kwa sababu zabibu kavu inachukua muda mchache sana kulainika, kwa hiyo itakuja hatua ya mwishoni. Kwa hiyo kinachofuata baada ya kukaanga wali, tunaweka maji. Kama ilivyo kanuni siku zote, maji tunaweka pembeni ya sufuria, si katikati ya sufuria. Sasa basi, kiasi cha maji kwenye wali waga ni kitendawili au ni changamoto kubwa kwa wapishi wengi. Sasa basi, mimi nitakusimulia staili mbili za kupima maji. Njia ya kwanza alinifundisha mwalimu wangu wa Food and Nutrition nilipokuwa shule ya sekondari, Mwalimu Ngusa, ndiyo namkumbuka. Alifundisha hivi kwamba kiasi cha mchele unaopima kwa ajili ya kupika wali inatakiwa iwe sawa na kiasi cha maji utakachopima ili kuivishia wali. Lakini ingawa kanuni hiyo inasema hivyo, mbele nilikuja kugundua kwamba ili kipimo hicho kifanye kazi, basi lazima mchele wako uwe umeloana kabisa. Ule mchele ambao umeloweka na ukaloana kweli, vipimo hivyo vitafanya kazi. Staili ya pili alinifundisha mama yangu na bado naitumia hadi leo, kuweka mwiko ndani ya sufuria ili upime. Sasa basi, kwa anasema hivi kwamba ukishaweka maji kwenye mchele, walio tumeshaanza kuchemka kwa maji yameanza kupungua, kwamba ukishaweka maji basi mwiko uliopikia ukiusimamisha, maji ulioweka yasizidi nusu ya huu mwiko, kwamba mchele wangu umeishia hapa, kwa hiyo nikiweka maji yasizidi nusu ya mwiko niliotumia kupikia. Sasa mara nyingi najiuliza, wakati mwingine nimetumia mwiko ambao ni mrefu hapa, wakati mwingine ni mfupi. Lakini alituambia hiyo ni kanuni hata yeye alifundishwa na mama yake na amepikia wali maisha yote. Kwa hiyo na mimi nimeibeba kama ilivyo na mara nyingi inafanya kazi kwangu. Lakini pia kuna wakati utatumia kanuni zote mbili, lakini zote bado zitakuletea shida kwenye kipimo cha maji. Tatizo sio wewe. Tatizo ni kwamba aina ya mchele unatofautiana. Kuna aina ya mchele ambao ukiuvisha unataka maji mengi, aina nyingine ni mchele ambao unataka maji kidogo. Lakini kwa sababu tumezoea katika maisha yetu ya kawaida, ukienda dukani unanunua mchele, hujui upi ni aina gani, ukikuta mchele ni mzuri unanunua. Kwa hicho ni kitu, ni changamoto ambayo utakutana nayo sana, isikusumbue. Kikubwa ni kwamba ukigundua wali haujaiva, ongeza maji kidogo, endelea kufunika, utaivisha. Wali wetu umeshakauka kama unavyoona. Maji yameisha. Kwa hiyo tunaugeuza. Nikipeleka mwiko wangu hadi chini, inaniambia kwamba hamna maji. Hivyo ndivyo namna ya kuangalia maji yameisha kwenye wali kabla hujaamua kugeuza. Weka mwiko, peleka mpaka chini ya sufuria, unasikia kabisa ni kukavu, inakwambia kwamba wali wako umekauka. Sasa basi, unapogeuza wali, una namna yake ya kugeuza ili wa juu uende chini na wa chini uje juu. Kwa maana kwa sababu wa chini unakuwa ushapata mvuke mwingi, umeiva. Kama kuna ambao hujaiva mara nyingi ni wali wa juu. Kwa hiyo unapogeuza unaingiza mwiko pembeni, alafu unasukuma kuja mbele. Unageuza kwenda upande mmoja. Kwa hiyo ukishaamua kwamba unaenda kulia, basi kila unapozunguka sufuria lako geuza kwenda kulia. Sasa basi, kinachofuata nataka kwenda kubanika wali, lakini kabla sijabanika nataka kuweka zabibu kavu. Zinahitaji mvuke kidogo sana. Na unapoweka zabibu kavu kwenye wali, mimi binafsi ninapoweka zabibu kavu kwenye wali, sitaki zabibu zilendemke mpaka zitelee kwenye wali, hapana. Nataka wakati ninapopakua wali nizione hizi ni zabibu kavu. Wakati nakula nizisikie kwamba kup, sasa nimetafuna zabibu kavu. Kwa hiyo naweka zabibu, alafu nazigeuzia kwenye wali, alafu kisha tutabanika. Changamoto iliyopo kwenye kubanika wali, hasa unapopika kwenye majiko ya gesi, kubanika wali waga ni changamoto, kwa sababu tofauti na majiko yetu ya mkaa, Ushazoea, ukitaka kubanika wali basi utahamisha tu mkaa mwingine utakuja juu, alafu unabanika wali wako, kitu ambacho hakiwezekani kabisa kwenye jiko la gesi. Lakini kubanika wali ni nini? Ni ile hali ya kuruhusu kwamba jiko lako liwe lina joto juu na chini. Hiyo ndio kubanika, ndicho tunachotafuta kwenye kubanika wali. Kwa hiyo kama utapika wali kwenye jiko la gesi na unataka kubanika, basi unaweza kutumia staili hii ambayo nataka kutumia leo ili kubanika wali wako, kuruhusu mvuke usitoke nje ya sufuria, ubaki ndani ya sufuria ili wali wako ubanikike. Kwa hiyo kitu ambacho nitahitaji ni kipande cha karatasi ya foil. Tumezoea sana jikoni tunaita foil paper. Na tumezoea kusema ile karatasi ya kufungia chips ni maarufu sana kwa shughuli hiyo mtaani, karatasi ya kufungia chips. Na wakati mwingine ukienda kununua utasikia watu wanasema naomba foil ya chips. Sasa hiyo foil ya chips sasa ndio itumie kubanika wali wako. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba unaweka foil ili kuzuia mvuke usitoke nje ya sufuria. Alafu kisha utafunika, alafu punguza moto kwa sababu unahitaji moto mdogo sana kwa ajili ya kubanika wali. Uache dakika 10, 15, wali wako utakuwa tayari kabisa kwa kula. Mpaka hapo wali wetu uko tayari kabisa kwa kula kama ambavyo unauona tumekwisha weka kwenye sahani. Zabibu zetu zinaonekana vizuri, yani zenyewe tu kwanza, ingawa ni sehemu ya pishi hili, lakini zimependezesha sahani na kuweka mambo sawa kabisa. Basi jani la mint hapo katikati kidogo ili kuleta rangi ya kijani kwenye sahani yetu. Kama umependa video hii, basi tupe thumbs up, alafu usisahau kusubscribe ili uone na video zingine zinazofuatia. Kutoka hapa jikoni, mimi ni Tolly Ben, bye bye.